Wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 21 mstari ule wa 8, neno la Mungu linasema hivi: bali waoga. Ujumbe wa leo ni kwamba hakuna dhambi ndogo, mtu asikufariji. Bali waoga, woga wa kila aina, isipokuwa kumwogopa Mungu tu na dhambi. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, na waongo wote, na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kwa nini iwe mauti ya pili? Kwa nini mauti ya pili? Maana kama hujaokoka utakufa mara mbili. Kifo cha mwili moja, kifo cha pili ni kutokuonana na Mungu wako, kutokukaa na Mungu wako aliyekuumba kwa makusudi yake uishi milele na milele, utakosa kumwona, ila Yesu atakuhukumu. Lakini ajabu, hutamuona Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hii inaitwa mauti ya pili. Bali waoga, woga ni dhambi. Kuna kitabu nimeandika, woga ni chanzo cha dhambi zote. Kabla hujaanza kuwa na mashaka, wasiwasi, woga unaanza, imani inafeli. Hata Adam na Eva, heti ndivyo Mungu alivyowaambia, msile matunda ya mti huu. Eti Mungu ndivyo alivyowaambia. Akaanza woga, mashaka, woga. Mara ngapi shetani amekupitia hata kwa mke wako? Uko wapi? Niko Mbeya. Kumbe uko maeneo. Alafu nasema nilikuwa tu na mkutania. Hakuna, waongo wote, yani chemba yao waongo wote, wazinzi, waabudu sanamu, wachawi, wasaliti, wote anasema lao ni moja. Hakuna uongo mdogo, uzushi mdogo, wote ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hakuna dhambi ndogo, usijifariji. Hakuna dhambi ndogo, nakwambia wazi, hakuna dhambi ndogo. Na waabuduo sanamu na wachawi na waongo wote. Wewe unayefanya biashara, we wazi tu, wewe unauza wala sina faida yote. No, uza kwa faida, sema wazi, nauza nipate faida. Shilingi kizaa shilingi sio dhambi. Tuangalie kwenye zile talanta. Ngoja, kuna ujumbe wangu mwingine. Zile talanta 5 ikazaa 5, 2 ikazaa 2. Mungu anajua ulisafiri, ulikula, ulilala njiani. Kwa hiyo unapoweka usiwe ufanye dhambi kwa wewe mwenyewe. Biashara ni ya kwako, weka faida ili usiweke sana, usiwaumize watu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, usijifariji. Ndio maana ujumbe mwingine sio kwamba heri uwe moto au baridi, bali waoga wote, waongo, waoga na waongo wote, waabuduo sanamu, wachawi, wazinzi, waabuduo sanamu, wote ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Usijifariji. Mungu anakupenda. Heri uamue. Sio nilikuwa nafanya kidogo kidogo, hapana. Dhambi ni dhambi. Dhambi ni dhambi. Hakuna cha ama ama cha badala au ja ama ama, hakuna.
Ni furaha yangu kukujulisha kwamba Mungu anakupenda. Usidanganyike, hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Dhambi ni dhambi, wema ni wema. Mungu akubariki.